Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Baadhi ya wasafirishaji wa abiria mkoani Songwe wamelalamikiwa baada ya kupandisha nauli kwa wasafiri kinyume na utaratibu uliopangwa na serikali, na jambo hilo limekuwa likileta sitofahamu kwa wasafiri na kwamba bei hizo si halali. Timu ya Kayuni Online TV tumefunga safari mpaka ofisi za mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA kwa lengo la kupata ufafanuzi juu ya jambo hilo, lakini safari hiyo haikuwa na mafanikio, na hii ni mara baada ya wahusika kuwa nje ya mkoa wa kikazi. Hatukuishia hapo, kwa njia ya simu tumefanya mazungumzo na afisa habari wa LATRA na alikuwa na haya ya kusema.
Mimi naitwa Salum Pazi, ni afisa habari mwandamizi Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini. Tuko Mbeya kwenye maonyesho ya Nane Nane, lakini tuko pamoja na wenzetu wa Ruvuma na baadhi ya mikoa mingine na hapa Mbeya kuhusu swala la uongezaji wa nauli au kuzidisha nauli kutoka Tunduma kwenda Mbeya. Mamlaka tayari inafahamu kwamba kuna baadhi ya wasafirishaji ambao walikuwa si watii wa baadhi ya kanuni zetu za usafirishaji. Wapo baadhi ambao wamekuwa na hiyo tabia ya kuzidisha nauli, lakini mamlaka baada ya kufahamu hilo inaendelea na kufanya kaguzi mbalimbali, na wale ambao wanaobainika kwamba wamezidisha nauli wanachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Asante sana. Tunatoa elimu, tuna mkakati mzuri tu wa kutoa elimu kuwafikia abiria na wadau wetu wote ikiwemo na wasafirishaji. Ni kwamba tuko kwenye sehemu mbalimbali, hata hapo unavyoona sasa hivi tuko Nane Nane hapa mkoani, yanayofanyika kitaifa, maonyesho Nane Nane mkoa wa Mbeya ni moja katika harakati zetu za kuhakikisha kwamba tunawafikia wadau popote walipo. Wengine tumetoka LATRA makao makuu, tuko mkoani Mbeya sasa hivi, tuko jijini Mbeya kwa ajili ya kuwafikishia elimu wadau wetu. Lakini pia tunazo namba za simu za kila mkoa, lakini pia tuna namba ya simu ya ambayo inapigwa, unaweza kupiga simu bila malipo, au namba ya simu ya bure ambayo napenda niitaje ili kwa matumizi mazuri ya abiria wetu pale popote ambapo kunakuwa kuna shida, kama amezidishiwa nauli au kuna kosa lingine lolote linafanyika, basi piga namba 0800 11 00 19. Hicho ni kituo chetu cha ufuatiliaji, kinafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo ukipiga, maafisa wetu watasikiliza kujua tatizo lako na litafanyiwa kazi wakati huo huo. Lakini pia nitoe wito kwa wasafirishaji. Msafirishaji ambaye amepewa leseni ya usafirishaji anapewa pia masharti ya leseni, basi ni jukumu lake kufuata masharti ya leseni ili afanye biashara kwa amani. Hatupendi tufike kwenye hatua za kutozana faini, kupeana adhabu, kusimamisha gari lisifanye kazi. Wao ni wafanya biashara, tunataka watu wafanye biashara zao kwa amani, lakini sio kwa kuvunja sheria. Huo ndio wito wangu kwa wasafirishaji. Asante sana. Uzuri ni kwamba kila msafirishaji anayepewa leseni anapewa pia chati inayoonyesha ratiba yake na vile viwango vya nauli anavyopaswa kulipa. Lakini zaidi ya hapo, kuhusu kubandika viwango vya nauli kwenye milango ya vyombo hivi vya usafiri, sasa hivi tupo kwenye kampeni maalum ambayo tunaandaa orodha ya viwango vya nauli, na hiyo orodha inabandikwa kwenye milango ya magari ili abiria aone na msafirishaji aone kwamba kutoka sehemu moja mpaka kwenda sehemu nyingine nauli ni kiasi kadhaa. Hapo nani wapi mkoani Songwe nadhani bado kama hatujafika, basi tutawafikia muda sio mrefu, kwa sababu hii kampeni tunafanya ni ya kitaifa, mikoa yote tunafanya kazi hiyo ya kubandika viwango vya nauli kwenye milango ya magari kwa magari ya masafa mafupi. Neno la muhimu sana, napenda kuwasihi abiria, wana jukumu la kupaza sauti. Ndani ya gari utakuta kuna kondakta na dereva, watu wawili hao, pengine na msaidizi mwingine labda mmoja, wamebeba watu 30, 40, 50. Sasa ijapokuwa makosa yanafanyika, hawa abiria pia wana jukumu la kupaza sauti, kuwakemea. Kwa mfano, dereva amezidisha mwendo, tuna mfumo wa VTS unaofuatilia mwenendo wa magari. Kwa hiyo ndani ya gari kuna alamu inalia kwamba huyu ameshafika ukomo wa mwendo. Akiendelea kuzidisha mwendo, basi na abiria pia wana jukumu, aidha watoe taarifa kwa kupiga namba hiyo niliyoitaja, lakini pia wana jukumu la kumkemea. Hivi inawezekanaje watu 10, 20, 30, 40, mnapelekwa kwenye mwendo hatarishi na watu wawili au na mtu mmoja, alafu mnamwangalia, mnasubiri mpaka mpate ajali ndio mwanzo kulalamika bwana dereva wetu alikuwa amezidisha. Kwa mifumo yetu sisi, ukiwepo mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari unafanya kazi, lakini abiria pia tumemwekea baza, yani alamu inalia ndani ya gari ili naye aweze kupaza sauti. Huo ndio wito wangu mkubwa sana kwa abiria. Hakikisha kwamba hela abiria, hakikisha kwamba pesa unayoitoa kwa maana ya nauli huwe na ticket, ili ikitokea tatizo lolote sisi tunajua jinsi ya kumsaidia abiria. Lakini kutokea abiria ambaye tiketi hana, anakwambia nilitoa 5,000, lakini tiketi ya 5,000 aliyotoa hana, inakuwa vigumu sana jinsi ya kumsaidia.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.